Nimejaribu kuweza kupitia comment tofauti tofauti za wananchi na asilimia kubwa kabisa ya maoni kwa huyu kijana, lakini pia na wale vijana wote ambao wameweza kuhusika na tukio la kuweza kumlawiti mtoto ambaye hajafikisha hata zaidi ya umri wa miaka 23. Kitendo ni kiovu, kitendo ni cha ukatili, yani hata kama walikuwa na kisasi na walikuwa pia na bifu zao ambazo hazikutakiwa ziweze kufikia katika hatua ambayo imeweza kufikia. Bila shaka watu wengi, wananchi wengi sana wamekuwa wakicomment, lakini pia wamekuwa wakitoa ushauri kuhusiana na hawa wabakaji, lakini pia leo tenda tendo la ulawiti kwa binti huyu ambaye anaishi Dar, yani bila shaka ni kwenda jela ya maisha. Na of course unaweza ukaona kabisa kwamba ni sahihi, na hata mwenyewe pia nakubaliana hilo, kwa sababu unaweza usilichukulie jambo hili kwa uzito, lakini leo hii ni kwa mtoto wa rafiki yako, wa jirani yako, lakini kesho na kesho kutwa anaweza akaja kuwa hata mtoto wako. Hivyo kama masuala kama haya hayatoisha na hayatofikiwa ukomo, manake itakuwa ni hatua ambayo inakuwa ni kama mchezo. Leo hii wanamfanyia huyu, kesho hii wanamfanyia mtu mwingine. Yani hata kama mtu ana nyadhifa fulani ndani ya serikali, kwamba aidha ni mwanajeshi ama aidha ni kiongozi fulani, lakini kuweza kufanya matukio ambayo yanaenda kinyume na muongozo, lakini pia na utamaduni pia na hata stahiki za haki ya kibinadamu, maanake inabidi iweze kuchukuliwa hatua na haki inabidi iweze kutendeka. Lakini kama kawaida, nisimalize sana maneno, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.